Katika baadhi ya adab za nyumba, kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unapokuwa unatoka nje na kuelekea nyumbani kwako, kuna dua ya kuingia nyumbani, kwa sababu bila ya kuweza kutoa dua hiyo unakumbana na uadui mwingi sana. Kuna mashetani wengi ambao wanaweza kukua na kufuata, mwenyewe hufahamu. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana unapoingia nyumbani uwe kuna dua maalumu unaweza kuisoma, na hii yote ni kufukuza viumbe wale ambao wamekuandama. Bali mpaka imekuja riwaya kwamba unapoingia nyumbani kuna viumbe mashetani ambao wanakufuata wewe kutafuta sehemu ya mapumziko, kutafuta chakula. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, unapoingia kama haujamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, sema adrakna almawa au almabit, tumepata nafasi ya kulala hii nyumba hii. Ukiweka chakula haujamtaja Allah, sema wadrakna alasha walmabit, tumepata fursa ya kula na ya kulala. Maneno ya kuweza kuwazuia viumbe ambao wanakufuata wewe ni kuingia nyumbani. Kushafika hapa unasema bismillah, bismillahi walajna wa bismillahi kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Kwa jina la Allah tunaingia, na kwa jina la Allah tumetoka, na kwa Allah tunategemea. Ukiingia hivyo hao unawazuia, kama vile ulivyowazuia wakati unatoka, ulikuwa wanakusubiri. Wakati mwingine wanakusubiri waende kukuharibia mambo yako nje. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Shetani anamwambia mwenzake, huyo mwezi ana vitu vitatu kapewa, ameongozwa, amehifadhiwa, na vile vile amekingwa. Kaifa la kabla qad hudiya wa kufia, kufia ametoshelezwa. Sasa katika vitu ambavyo Waislamu wengi sana wakati mwingine wanabeba vitu nje alafu wanaingia nayo ndani. Na biidhnillah taala katika somo letu la Saadatul Bait nitakufahamisha maeneo ambao inawezekana hawa viumbe ukishatoka nao wanakwenda kujificha, na limeafikiana kwamba shetani katika sehemu yake kubwa anayojificha ni chooni, na nitaashiria na baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo Muislamu anapokuwa anatoka nyumbani, jambo lake la mwanzo aseme bismillah. Ni dua inaingia maeneo mengi sana, bismillah. Lakini unakuja kuingia pia bismillah walajna, kama hapa tunaingia sasa. Hapa tunaingia tunasoma hii dua bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Bismillah walajna wa bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Maneno machache yanakuondoshia matatizo mengi sana. Wakati mwingine unawaletea watoto matatizo makubwa, wala na familia mwenyewe hujui. Utakuta baadhi mpaka nyumba za Waislamu wengine zina mafingo, kumbe hakuna kitu kikubwa isipokuwa ni kusema bismillah. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo takiwa tuweze kulitambua. Na ndugu yangu mtazamaji ambaye unazungumzia Albaitu Said, unazungumzia nyumba ambayo ina furaha, wakati mwingine lazima uwe na kitu kama hichi kuweza kufuata. Sio kama mtoto kama huyu hapa mathalan, hebu njoo, hebu njoo, hebu njoo. Mtoto kama huyu, makamu kama huyu, wakati wewe unapokuwa unatoka umekuja na matukio makubwa kutoka mbali, alafu huwezi kujua kama kunaendelea nini, unaletea matatizo. Sasa mwili wako wewe unaweza kubeba mengi, lakini hawezi kitu. Kwa hiyo kuna haja kubwa sana ndugu yangu ambaye unayetoka mbali, unaweza kujua vipi una usafiri wako, basi ukifika useme bismillah. Inshallah ndugu yangu mtazamaji, biidhnillahi taala mpaka hapa itakuwa tumefikia tamati ya kipindi chetu. Tuagane ila liqa. Wassalamu warahmatullahi wabarakatuh.